Huku ulimwengu ukiendelea na kampeni ya kutoa hamasisho ya kukomesha dhulma za kijinsia, watoto wa kike wanaopata ujauzito bado hupitia masaibu mengi kupata afya bora ya uzazi.
Japo Kenya imenakili ongezeko la wasichana wanaotafuta huduma za afya kabla ya kujifungua, wengi wao hawafanyi hivyo kwa kutokana na uoga na unyanyapaa wanapokwenda hospitalini.
Mashirima Kapombe ameandaa makala yafuatayo.
Mwanzo wa siku katika jiji la Nairobi ni mwenge wa matumaini kwa watoto wa kike katika hifadhi ya wasichana ya Maisha. Wasichana waliopata hifadhi hapa baada ya dhulma zilizowapa taji la mama. Subira siyo jina lake halisi, ni mama mwenye umri wa miaka 15. Alivishwa taji hilo baada ya kunajisiwa.
Ilikuwa on Saturday, wakaniambia tuende tutengeneze church. Mi nikatoka nao tukaenda tukapanga church vizuri, wakaniambia niende niongee na pastor.
Kasisi huyu aliwatuma rafikize kisha kumhadaa kuwa anampeleka nyumbani ambapo atakutana nao.
Mi nilikuwa nafikiria tutapata wasichana wametumwa huko hivyo. Mi nikaenda, ndio sasa huyo pastor akalala na mimi. After that mimi niliogopa nikatoka huko. Mi nikaenda nikaoga, nikavaa nguo, nikakaa kwa nyumba. Mamangu akakuja akaniuliza nilala wapi, nikamwambia yote, but nilijua nikimwambia hiyo pastor atanigombanisha. Mi nikanyamaza tu, sikuwa najua kama niko na mtoto.
Miezi michache baadaye akafahamishwa kuwa ni mjamzito.
Walimu wakaniambia siko venye huwa nakuanga, tukaenda hosi, ndio nikapimwa, wakasema niko na mimba ya miezi 7.
Mamake Subira alimpeleka hospitalini baada ya maafisa wa polisi kumwelekeza huko alipoenda kushtaki.
Hiyo polisi akatuambia, aliongelesha mamangu vibaya, akaambia mamangu, huwezi tuambia mtoto wako na ball na hujampima, haujaenda hosi na hata hamna kadi ya hosi. Nyinyi mrudi mtafute hizo vitu zote.
Ni baada ya hapa ndipo mamake alimleta kwenye hifadhi ya Maisha alipoendelea kwenda kliniki hadi alipojifungua.
Huwa naenda but napata watu wakubwa wakubwa tu sana kuliko mimi. As in wananiangalia, wanaona mimi ni mdogo.
Florence Care, mwasisi wa hifadhi hii, anasema wasichana wanaoletwa hapa huwa na wakati mgumu siku za kliniki.
Because when you go to the hospital, there's so many, many, many questions that these girls will be asked.
Wakienda hospitalini wanaulizwa maswali mengi. Saa zingine wanashindwa kujibu.
And sometimes they block, they don't talk.
Ulipataje mimba? Ulipata hedhi mwisho lini?
When was the last time you received your period? They can't even remember.
Hawakumbuki, hawataki kukumbuka.
They don't want to remember.
Kiza siyo jina lake halisi, ni mama mtarajiwa mwenye umri wa miaka 16. Ana uchungu moyoni anapotueleza jinsi jirani alivyomdhulumu na kumpachika mimba.
Venye nilienda kumwambia akaniambia nitoe, mi nikakataa. Nikamwambia mi nitaambia mama, akasema nisiambie mamangu.
Japo alifahamu hali yake mapema, hakuenda kliniki kwani hakujua aanzie wapi.
Singeweza kwenda peke yangu, ilikuwa lazima niende na mama, na mama angenijua angenipiga.
Mamake alimfukuza nyumbani alipogundua ni mjamzito.
Nilienda kwa mama mwingine hapo, anafanya kwa nyumba kumi. Nililala kwake hiyo siku.
Hata hivyo, Kiza na mamaye walipata ushauri nasaha kuhusu yaliyowasibu.
Wakiniambia si makosa yangu, ni makosa ya huyo mtu. Sasa venye nilipelekwa children's office, mamangu venye aliitwa alifanywa counseling, akasema hataki kuniona, ndio nikaletwa hapa.
Katika hifadhi ya Maisha, Florence na wenzake huhakikisha wasichana hao wanakwenda kliniki kama inavyohitajika kwa mwanamke mjamzito.
Clinic day we make it as we are going out.
Siku ya kliniki tunaifanya kama matanuzi, lakini ikikaribia wanasema tuende asubuhi mapema ama jioni wakati hakuna watu wengi.
So some we look at it, we are going out. But when we are almost at the clinic, then it is like, should we go to the clinic early in the morning when people have left clinic?
So it's also the fear.
Tunaishi katika mazingira ya woga ambapo hatuwezi kuzungumzia masuala ya afya ya uzazi parwanja.
Wasichana hawa hujifungua katika hospitali za umma kwani gharama iko chini na hawana bima.
Kwanza nilienda Bahati, nikapimwa, tukaambiwa tuende Pumwani, nikaenda Pumwani, nikajifungua saa 6.
Sera kuhusu afya ya uzazi kwa watoto waliobalehe ya mwaka wa 2015 inaeleza kuwa matatizo ya ujauzito na wakati wa kujifungua pamoja na yanayotokana na kuavya mimba ni changamoto kuu zinazosababisha vifo kwa wasichana walio chini ya umri wa miaka 20.
When we talk about
Tunapozungumzia afya ya uzazi kwa watoto waliobalehe, tunajadili kwa upande wa kuzuia mimba, kisha wanapopata mimba hawana pa kwenda.
Angela Nguku ni mtetezi wa afya bora ya uzazi kwa wanawake. Anaeleza kuwa watoto waliobalehe wana changamoto kwa sababu mahitaji yao yametengwa.
Our maternal health system has
Afya ya uzazi nchini inamhudumia tu mama mzima mjamzito, sio mtoto. Wasichana tuliozungumza nao walisema wanaenda kliniki mara moja, kisha hawarudi kwa sababu wanahisi unyanyapaa.
They are still discriminated by the fact that they are young.
They are children. Ni watoto, sio watu wazima. Wanahitaji huduma maalum kwa sababu hata miili yao haijakomaa kulea mimba na kujifungua.
Wizara ya Afya inasema kuna vituo vya afya vinavyolenga mahitaji ya watoto waliobalehe.
Like the youth friendly centers,
Vituo vya afya kwa watoto waliobalehe vinapaswa kuwa kando ili wapate huduma wanazohitaji mahali pamoja.
Hata hivyo, hakuna sehemu maalum za watoto kujifungua. Aidha, japo ushauri nasaha unahitajika, ni nadra. Na sasa washikadau wanasisitiza kuwa afya ya uzazi na akili zinapaswa kujumuishwa.
You can't separate
Huwezi kutenganisha afya ya akili na uzazi.
Aidha, watoto wanaozaliwa na watoto hutumika kwa ushahidi utakaohakikisha wanajisi wanafungwa.
After the DNA.
Mtoto ameachwa na mtoto, na hivyo ndo wazazi hawataki. Manake mnajisi amefungwa, nani atamlea mtoto?
Now who is going to take care of this baby?
Hali hiyo humwacha mtoto aliyejifungua na familia yake kwenye njia panda. Kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, Rais Uhuru Kenyatta aliwashinikiza wananchi kutilia mkazo adhabu kwa wanaume wanaosababisha mimba za mapema.
Hata tukisema ati huyu akishikwa afungwe, afanywe nini, hiyo haitasaidia. Ile itasaidia ni sisi tubadilishe tabia zetu. Ha?
Kijitabu hiki kutoka Wizara ya Afya kinalenga kuhakikisha watoto waliobalehe wanajua haki zao za afya. Kitazinduliwa mwezi huu wa Disemba na kusambazwa kabla shule kufungwa. Kenya ikijizatiti kupunguza mimba za mapema kwa chini ya asilimia 10 kufikia mwaka wa 2030, juhudi zaidi zinahitajika kuhakikisha watoto waliobalehe wanapata taarifa kuhusu afya ya uzazi ili wafanye maamuzi yanayofaa licha ya umri na hali yao. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Nairobi.